Ninavyomwangalia yupo serious na mimi mke wangu hayupo, sijui atanisaidiaje. Labda ningeomba mswada upande wake pia anisaidie ili tumpate huyu mwanamke, kwa sababu vile vitu nilivyofanya mwanzo sifikirii tena kufanya. Mimi namtaka mke wangu, sijamwacha bado, mimi ni mke wangu, na kukimbia amekimbia kwa huyu bwana, na yeye ananiambia hayupo kwake na mimi kwangu hayupo. Je, nifanyeje?
Yes, mtazamaji wa Fetty Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Fetty Media. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo vijana wenzetu wanakutana nayo. Mbele yetu hapo ni kama bahati hivi tumeweza kukutana na Mpemba ambaye kuna mkasa ambao ulitokea kutokana na ndugu yetu hapo Shafii. Tukaona sio mbaya, akatupigia simu nasi tukakutana naye. Ngoja tupate kuzungumza naye kidogo. Vipi kaka?
Safi, kwema.
Kwema kabisa, mbona adimu sana?
Nipo kidogo harakati za kimaisha.
Tumekutafuta sana kama wiki mbili.
Kweli nilisafiri, nilienda Pemba, nikatoka Pemba, nikaenda Unguja pale, nikakaa kidogo, na sasa hivi nipo Dar es Salaam. Nimerudi jana.
Urudi jana. Mkeo vipi mzima?
Kwa mpaka sasa hivi sina taarifa naye.
Kuna jambo lilikuwa linaendelea, sidhani kama umelisikia ama umeliona.
Nimeona. Ndio maana nikaja hapa kukufuata wewe kwanza mwandishi, ili mradi nijue nini shida, lakini pia kuja kumuona kijana ambaye situation zilizotokea za sitofahamu. Kwa hiyo nimekuja kumuona pia naye kumjulia hali, kwa sababu kuna matatizo yalitokea na ile hali iliyotokea mwanzo, kuja kumuuliza je, anajisikiaje au anaendeleaje. Lakini pia kuna vitu vingine na wasiwasi sijashuhudia, ila nilivyorudi nyumbani mke wangu sijamkuta, na nilivyoangalia klipu nikaona karudi kwa huyu bwana. Sasa sijaelewa kwamba ni kweli au ni mtandao tu. Nimeona bora nije pia na wewe mwandishi wa habari kuwepo katika ile tukio ili watu wapate kuona kwa pamoja. Je, amerudi kwa huyu bwana ama kuna mwingine?
Ni kwa nini unauliza hivyo kwamba mke wako yupo nyumbani?
Mke wangu hayupo. Mke wangu hayupo, lakini nilikuwa na chat naye na alikuwa ananiambia nipo nyumbani na naendelea vizuri, lakini nimerudi sijamkuta nyumbani na nikaona klipu ya huyu bwana, sijaelewa sasa. Anko vipi?
Safi blaza.
Kwema? Unaendeleaje?
Salama.
Na ile hali vipi, iliondoka moja kwa moja au bado unajihisi maumivu?
Ile hali haipo bro.
Haipo. Umepona kabisa?
Yeah, nimepoa.
Haya, sasa hivi bado unaendelea mahusiano na mke wangu, si ndio?
Kiukweli hapana. Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho hata blaza nilimpigia simu
Ndio.
siku ya kwanza, ila hakupata muda wa kuja, ila niliita wajumbe na viongozi wa pale mtaani na majirani walikuja.
Ndio. Ndio. Kaendelea nini?
Huu nilivyomkosa, ila nilivyomkosa kumpata, nikajaribu siku nyingine ndo nikampata. Nikamwelekeza bwana blaza, yule mwanamke wa Mpemba alikuja nyumbani kwangu, mke wako wewe, yani namaanisha alikuja nyumbani.
Ndio.
Katika kuja nyumbani aligonga hodi.
Ndio.
Baada ya kugonga hodi sikujua ni nani, nikafungua tu mlango,
Ndio. Ndio.
umeona,
Ndio.
nikajikuta moja kwa moja mtu ananisukumiza kaingia ndani. Kuingia ndani sasa, baada ya kumuona kuwa ni mke wako kidogo nikashtuka, nikamuuliza una shida gani?
Ndio.
Alichokifanya akaniambia, bwana, mimi nimekuja nataka tukae wote.
Ndio.
Nikamwambia kiukweli haiwezekani, kumbuka wewe ni mke wa mtu, alafu ushanitafutia matatizo makubwa, na mpaka mume wako mwenyewe aliamua kunisaidia.
Ndio.
Umeona, aliamua kunisaidia.
Ndio.
Kwa hiyo sitaki hicho kitu tena kijirudie, naomba uondoke. Kiukweli aligoma kuondoka. Kwa hiyo mimi nikawa sina jinsi,
Ndio.
Nikamwacha ndani. Nikamwambia ukijisikia kutoka utatoka. Nikamwita mama mwenye nyumba akaja akamwangalia.
Ndio.
Baada ya kumwangalia kumwambia aondoke, lakini kagoma. Basi mimi nikatoka kaenda kwa mshikaji wangu.
Ndio.
Ndo baada ya siku fulani nikamcheki blaza hapo, akaja. Ile clip uliyoiona ni kweli, ni yeye na kabisa, sauti uliokuwa unaisikia ile ni ya mke wako kabisa. Kwa ndani mule anagoma kutoka, na wajumbe walikuja, majirani wamejaribu hivi, ameshindwa kutoka. Na mpaka mara ya mwisho ilikuwa Ijumaa hivi, nilipigiwa tu simu na mwenye nyumba, njoo nyumbani. Nimeenda pale, kiukweli mke wako sijamkuta, ila pale analiwana kama siku mbili tatu nne hivi alikuwepo pale na alikuwa analala mwenyewe. Sasa sijajua alikuja kufanya nini na wala yeye kuja pale alikuwa anataka nini. Na hapo unanichanganya unavyoniambia nyumbani kwako hayupo, na mimi kwangu kashaondoka hayupo.
Sawa. Sasa unanisaidiaje ili mradi nimpate huyu mwanamke, kwa sababu naweza kusema matatizo yalianzia kwako.
Mimi kiukweli blaza, mimi yani sikufiche, kwa jinsi ninavyokuheshimu na matatizo yalionipata sitaki yajirudie. Mimi sijui mke wako pa kumpata, kwa sababu mimi kwangu alishaondoka.
Sasa ndugu mwandishi, huyu bwana anachokizungumza kwa ninavyomwangalia yupo serious, na mimi mke wangu hayupo, sijui atanisaidiaje. Labda ningeomba msaada upande wake pia anisaidie ili tumpate huyu mwanamke, kwa sababu vile vitu nilivyofanya mwanzo sifikirii tena kufanya. Sasa sijui utanisaidiaje, hebu na wewe tia neno lako kidogo.
Yaani unataka msaada wa aina gani?
Mimi namtaka mke wangu, sijamwacha bado, mimi ni mke wangu, na kukimbia amekimbia kwa huyu bwana, na yeye ananiambia hayupo kwake na mimi kwangu hayupo. Je, nifanyeje? Eti bwana.
Huenda labda ushajaribu kumpigia simu.
Simu nimepiga tena mara nyingi zaidi, ila simu yake haipokelewi, ila muda mwingine haipatikani kabisa.
Sasa hapa mimi bado sina cha kusaidia.
Na pengine labda wazazi wake wanaishi wapi? Pengine labda ameenda kwa wazazi wake, ushajaribu kuulizia? Wanasemaje?
Kwao nimeenda kwa wazazi wake, nimeenda nimewaona hivi asubuhi leo. Nilienda kwa wazazi wake kwenda kukutana nao na kuwaelezea situation yote iliyotokea nyuma, lakini pia na wao wameniambia kwamba bwana, tumekukabidhi wewe, ndio muhusika na wewe ndio unajua binti yetu anakaa wapi na ana shida zake zote wewe. Sasa bwana,
Naam.
mimi nakupa masaa 24. Naomba umtafute huyu binti kwa sababu amekimbilia kwako. Naamini na wewe utakuwa unajua njia nyingi za kwake. Masaa 24 mke wangu wao wamerudi. La sivyo sitakuja kufanya nilichokifanya 90. Nitafanya cha 2022. Hicho kitakuwa kibaya zaidi.
Ah, usifanye hivyo. Lakini anasema kwamba ameondoka wakati yeye hayupo.
Sasa ukisema hivyo Mpemba kosea, sasa mimi sijui kitu chochote na mimi sijui alipoenda.
Wewe ulimkubali kupokea mgeni ambaye hahusiki katika nyumba yako.
Sasa mimi ningemwacha akae peke yake, ningekuwa nimekubali. Mpemba, mbona kunipa lawama ndugu yangu eh?
Hata watu ambao wananisikia, huwezi kumpokea mke wa mtu hali ya kuwa wewe sio ndugu yake, huhusiki katika familia.
Kwani Mpemba mimi nimekukosea nini ndugu yangu?
Unampokeaje?
Labda uniambie nilichokukosea. Maana kila kukicha ni mimi tu, kila hasa wananipa masaa ya saa, masaa 24, mimi ndampatia wapi wewe mke wako Mpemba? Na kwangu nishakwambia nimeshaondoka.
Mimi sina la kusema, ila nakusihi sana. Tena nakusihi kwa sababu nilishakuonya, nilishakuambia uache, ila bado Unaendelea na hilo swala.
Mimi si nishaachana naye Mpemba, mbona nifanyia hivyo ndugu yangu?
Siwezi kuamini kwa sababu amekuja kwako na umenihakikishia na watu wamekuona, na ukaita mjumbe, ukaita mwenyekiti, wote waje kushuhudia jinsi unavyonidhalilisha, kwa sababu hilo tukio la kunidhalilisha.
Sio nakudhalilisha Mpemba, kwa sababu gani? Mimi nimefanya hivyo kusudi hata mwenyewe ukija usinichukulie vibaya. Sawa, nimekubali, nimekaa naye mke wako ndani. Mwisho wa siku unategemea utanichukuliaje mimi?
Mimi naamini hii bado haijaisha.
Sisi wenyewe tulikuwepo, inaonekana mke wako ndo ana makosa kwa sababu aligoma kabisa kufungua mlango. Kama
Yeye ndio anajua, kwa sababu ni mwanaume mwenzangu, yule ni mwanamke, na mwanamke hana upande siku zote. Na mimi nilimsihi mwanzo, nikamwacha endelee na maisha yake, lakini bado hajasikia. Sasa ndugu yangu, unafikiri mimi nitakusaidia nini? Mimi nikusaidia nini kwa mfano? Wewe unaendelea kunikashifu.
Mpemba mimi yani mimi sijakukashifu. Mimi ninachokuomba tu, mimi naomba tu niache.
huyu anakosa huyu.
Mimi sina kosa lolote.
Sasa mimi msamaha wangu, sawa?
Yaani wewe ndio wakudili na mke wako Mpemba.
Wewe unajua njia za mke wangu alipopita, alipotoka na alipo mpaka sasa hivi alipo. Mimi naamini wewe unajua.
Mimi sijui Mpemba.
Unajua. Na sitaki msamaha kwa sababu nafanya kazi kwa nguvu ili mradi familia yangu ipate mahitaji. Ameacha watoto wawili nyumbani, amekimbia na amekuja kwako, na wewe unaniambia hujui wapi alipo. Sasa unafikiria mimi nitakusaidia nini? Hem, jitahidi ndugu yangu, masaa 24 yakipita huyu mtu hajarudi katika himaya yangu, basi naamini atakuwepo katika himaya yako, na nina uwezo wa kukukabidhi kwa sababu itakuwa imeshindikana.
Unikabidhi kivipi sasa?
Hapo sasa nitakukabidhi, wewe utajua nakukabidhi mtu au nitakukabidhi zaidi ya kitu, utachagua. Ila mimi ninachokuomba, ndani ya masaa 24 huyu mtu awe amerudi katika himaya yangu, la sivyo mimi nitakukabidhi.
Mpemba mimi.
Usimfanyie hivyo kwa sababu hata sisi wenyewe tunajua mke wako ndo mwenye makosa.
Amna, mke wangu ana makosa, huyu kijana ndio mwenye makosa,
Kwa nini unasema makosa?
kwa sababu alinikosea,
Kwa nini sasa
Lakini si aliisha yale mjomba.
na yeye ni peke yake, kwa sababu hatuwezi kupigania kitu kimoja tukawa watu wawili. Ila mimi nimeweka fedha, wewe hujaweka fedha, umeweka maneno. Ndio vijana wa mjini wanasema, wana sijui nini zile kauli zao, sijui kitonga. Bwana, hem jitahidi.
Kwa hiyo kapitia kitonga.
Kitonga. Sasa kitonga mimi kwangu hakuna. Masaa 24 sio makubwa na sio madogo, unaweza ukafaiti na ukatafuta marafiki zake ambao unawajua, ama wewe ulipomficha utakuwa unapajua. Mimi sitaki lawama tena, tuje tuombane msamaha kama kilichotokea mwanzo. Please, siwezi kwa sasa hivi. Nitafanya kitu ambacho kila mtu ataniona, sawa, alichokifanya kitakuwa kina haki upande wako, kwa sababu umeshindwa kujizuia wewe, sio mimi. Kwa nini alipokuja kwako wewe usinipigie simu ukaniambia bwana mkeo kaja?
Mpemba mimi? Ile simu ambayo nilikuwa natumia iliharibika, kwa hiyo namba yako nilikuwa sina. Sasa mimi nakutafutaje Mpemba?
Kwa hiyo wewe unapokea matatizo.
Ndo kama nimeacha matatizo.
Kama umeacha matatizo, kwa nini amerudi kwako?
Sasa Mpemba mimi najua amerudi kwa sababu gani?
Umemfanyia nini?
Mpemba mimi sijamfanya kitu chochote.
Kila kitu kwangu anapata, lakini bado unamshawishi.
Sijamshawishi Mpemba. Yaani kwanza tokea tulivyomaliza ile swala sijawasiliana naye tena. Umeona? Nashangaa mtu anakuja tu mwenyewe nyumbani kwangu.
Ndugu mwandishi, mimi hili swala nitaliacha kwako, lakini nitatoa masaa ama nimetoa masaa 24 kwa huyu kijana.
Ungemuongezea muda maana naona kama machache.
Kama
Au pengine mngeshirikiana wote kumtafuta.
Labda
Unajua
atakuwepo.
tushirikiane, labda mimi anaweza kanisi vibaya. Mimi nitakubali tushirikiane, tukiwa mimi na yeye tumtafute. Ila sio mimi, sio niachie mimi peke yangu Mpemba, utakuwa unanitesa afu unaniumiza. Kwa sababu gani? Mimi sijamuita. Kajisikia kuja amekuja, kajisikia kuondoka ameondoka mwenyewe. Sasa mimi ninakosa gani?
Yaani kiurahisi tu nazungumza, nikajisikia kuja, kaja, akajisikia kuondoka, kaondoka. Mke wa mtu kweli kabisa. Unachokiongea unakielewa au unaongea tu?
Basi tufanye kitu kimoja, mimi sitaki matatizo Mpemba. Mimi nakuomba, nitashirikiana na wewe. Ila sio usiseme swala kuniachia mimi hilo swala, mimi sitoweza kweli.
Siku zote moyo umeumbwa na huruma. Kila ninapokuangalia naona kama umejitoa katika matatizo, ila huyu mwanamke naamini kuna kitu kinamhangaisha, sijui kwamba ana nini, ila alipokuja kwako aliondoka bila taarifa, si ndio?
Ndio.
Na ulimwacha ndani.
Na mimi sijakaa naye toka amekuja, na siku sijui 3 4 zote amekaa pale kwangu, na mimi sijawahi kukanyaga pale. Mara ya mwisho naenda, nimeenda na mwandishi na majirani na mjumbe na rafiki yangu ambaye nilikuwa nalala kwake. Yaani hata ukitaka tuwaite wale tutawaita, uwasikie wenyewe walivyokuwa wanaongea. Mpemba, mbona unataka kuniumiza ndugu yangu?
Basi sikiliza, tufanye kitu kimoja kitakuwa rahisi katika hilo swala. Mimi ile familia yangu na ameacha watoto nyumbani. Sasa kijana, inabidi utafanya msaada wa kunisaidia nyumba by nyumba ama rafiki by rafiki mpaka tumpate. Alafu tukishampata tutakaa, tutaongea naye, na kama kuna kitu atakuwa nakosa kwangu inabidi afunguke mbele ya waandishi wa habari, kwa sababu hii hali imekuwa sio nzuri kwangu, inaniumiza pia, nashindwa kufanya kazi zangu kwa umakini zaidi. Kwa hiyo mimi nitachokuomba ushirikiano wako, tumtafute mpaka tumpate huyo mtu. Unasemaje?
Shafii, unasemaje?
Sawa, mimi nitajitahidi Mpemba. Basi kama hata sasa hivi kusema tutoke tuanze kumtafuta, mimi nitajitolea, tutaanza kumtafuta.
Wewe huna kazi za kufanya?
Kazi ninazo. Hii yote si kwa kutunza tu heshima yako blaza. Mimi sitaki anikute alionikuta.
Basi sawa ndugu zangu, haya mambo yashaisha hapa. Kikubwa tu tushirikiane hapa tukamtafuta afu tumuoji kwa urefu zaidi na kwaje kwaje ili afunguke, si ndio kaka?
Ila inaniuma sana.
Hamna, sio wanaume.